Yes, bana, kama utakuwa ni mfuatiliaji wa mambo ya burudani na utakuwa ni mdau wa muziki, hasa muziki wa bongo, huwezi kukosa hii habari ya Alikiba kuweza kukutwa na corona alipokuwa nchini Marekani. Of course ni kuambie sasa kiundani issue iko hivi. Alikiba alikuwa na show yake huko nchini Marekani na kwa bahati mbaya show hiyo imeweza kuhairishwa mara baada ya msanii huyo King Kiba Alikiba kuweza kukutwa na janga la corona. Of course corona bado inaendelea duniani na inaendelea kusumbua, japokuwa siku hizi imeonekana kukosa ile nguvu kama ilivyokuwa mwanzo kutokana na wataalam kuweza kulishughulikia kwa kina jambo hili na kuweza kulituliza. Of course katika nchi za wenzetu bado corona inaendelea kusumbua kwa namna moja ama nyingine. So msanii Alikiba, hivyo ndivyo ambavyo ilivyokuwa hali yake, na ameweza kuzungumza live ni nini ambacho kiliweza kusababisha yeye kuweza kusitisha show yake hiyo na kuweza kuzungumza na kusema kwamba amekutwa na janga la corona, na hivi basi amewataka radhi mashabiki zake na uongozi mzima na watu kwa ujumla ambao wanafuatilia mziki wake na wangependa kuona akifanya shows, hasa Watanzania ambao wako nchini kule Marekani. Ameweza kuomba radhi na kusema kwamba atakapokuwa sawa basi ataendelea na hiyo show na vitu kama hivyo. Kwa hivi sasa ipo katika uangalizi maalum kwa ajili ya kuweza kuimarisha afya yake na kuhakikisha anarudi sawa na kuendelea kuwapa burudani wa Tanzania na wapenzi wote wa mziki ambao of course wanaendelea kumfuatilia, wanaendelea kumsupport na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiko ndicho ambacho kinaendelea kwa Alikiba. Nikaona si mbaya niweze kukusogezea muda wangu ndani ya Bongo Trend TV. Shukrani sana kwa wewe ambaye tayari umesubscribe, lakini kwa ambaye bado, basi wakati wako ni sasa. Cha kufanya ni kubonyeza subscribe kisha kubonyeza alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo basi utakuwa karibu na sisi na utakuwa mwanafamilia wa moja kwa moja kabisa ndani ya Bongo Trend TV. Asante sana, tukutane tena.